Amen. Wanaitwa Wakristo lakini wana magonjwa ya kifafa. Na magonjwa ya kifafa si lazima ugonjwa wangu uwe ndio wako. Kila mmoja anaweza kuwa na kifafa chake sehemu. Bwana tusamehe sana. Bwana tusamehe sana. Kila mmoja anaweza kuwa na kifafa chake ambacho anakijua. Ninaweza kuwa na kifafa changu ambacho ninakijua, unaweza kuwa na kifafa chako ambacho unakijua. Lakini tunashukuru kwa sababu magonjwa yote Yesu anayaponya. Amen. Pale msalabani amesema kwamba yote yamekwisha. Biblia inasema katika Isaya, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe sana. Tumepona ndiyo. Tumepona ndiyo. Lakini binadamu hatueleweki. Binadamu hatukamatiki. Binadamu tuna kasoro zetu. Bwana asifiwe tena. Ndio tunasema asante kwa neema ya Mungu ambayo imetuwezesha kufika asubuhi, kufika mchana na saa hii ni jioni. Tunasema asante kwa Mungu. Amen. Tunawashukuruni nyote kwa jinsi Mungu amewaneemisha ama ametuneemisha sote kufika hapa ili kuweza kuchangia chakula cha uzima. Kwa hiyo ni neno la Mungu na ni msaada kwako, ni msaada kwangu katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Najua kwa mara yangu ya mwisho kusimama hapa kuna jambo ambalo tumeweza kufundishana na kulikumbushana ambalo lilikuwa limegusia safari ya mbinguni ni ngumu. Amen. Tukaona ofisi kadhaa za shetani, tukasema kuna ofisi ya shetani kubwa iko kuzimu, na kuna ofisi yake nyingine iko baharini, kuna ofisi yake nyingine iko angani, na kuna ofisi yake nyingine iko mitaani. Amen. Na hizo ofisi zote zina watumishi, na hao watumishi wake wote malaika wa giza hawawindi mnyama, hawawindi mbuzi, hawamtafuti ng'ombe, hawamtafuti kondoo, lakini wanamtafuta mwanadamu. Amen. Na huyo mwanadamu wanapomtafuta, wanatafuta kitu kilichomo ndani ya mwanadamu, yaani uhai au nafsi ya mwanadamu ipate kuangamia, isirithi uzima wa milele. Bwana tusaidie sana. Na tumeona wafalme kadhaa, na katika wafalme kuna mfalme mwingine ambaye siku hiyo labda sikumuongea, anaitwa Malkia wa Mbingu. Amen. Malkia huyo naye ni Mungu mke aliabudiwa, wakamshika kama ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Na huyo ni queen, anakaa naye angani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu sio ndio somo letu haswa, ukitaka kumuona huyo malkia wa mbingu ama Mungu mke, usome katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 4:18, utapata huyo malkia mfalme ama malkia wa anga. Yeremia sura yake ya 7:18 utapata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuongezea kama kureview tu ile mafundisho ya last week wakati niliyosimama kwa mara yangu ya kwanza. Utaona pia kitabu cha Yeremia 44:15 19. Kitabu cha Yeremia tena 44:15 19. Pia Matendo ya Mitume 17:24 29.
Matendo tena ya Mitume 19:26-34. Utaona hayo kwa ufupi. Huyo ni malkia au ni mfalme wa anga. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 34 tutafanya somo tena la kufundishana. 34 yani 34. 34. Kwa hiyo nafikiri tunaendelea vizuri na somo letu la leo ni mgonjwa wa kifafa. Amen. Mgonjwa wa kifafa. Najua sote tumewahi kuona mtu ambaye ana ugonjwa wa kifafa. Amen. Tuko pamoja. Haswa kwa mama zetu, baba zetu, sio hao wa vijana vijana. Najua wao ni kama siri hawajui.
Kifafa ni epilepsy.
Yes. Tumewahi kuona mtu mgonjwa wa kifafa. Hilo ndilo somo letu la siku ya leo, mgonjwa wa kifafa. Tusome kitabu cha Mathayo Mtakatifu 17 14 21. Yule ambaye hatakuwa anaelewa ma 20, ma 30, ma 50, ma 40, mtakuwa mnanihurumia kwa sababu ile ya makumi huwa sizoei. Mathayo Mtakatifu 17 14 21 au 21, sizoei. Bwana asifiwe sana. Mathayo Mtakatifu 17 14 21. Karibu.
Mathayo Mtakatifu 17:14
21.
hadi 21. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa wende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa sala na kufunga. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifafa ni ugonjwa ambao unasababisha seli zilizopo katika mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu na inakaa katika kichwa na inaleta mlipuko mwingi, Kuleta kama vile umeme isivyokuwa ya kawaida yake. Na huo ugonjwa ukimlipukia mtu hadi kuchosha ubongo, na inavyochosha ubongo mpaka mtu nguvu zinamuisha, anasikia kuchoka, na huo ugonjwa ukisha kumregeza na kumshitua vile kwa mlipuko mkali, anaanguka, anapoteza fahamu. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo huo ugonjwa ni ugonjwa mbaya sana. Huo ugonjwa unapomlipukia mtu, kuna njia mbili ambazo zinaweza zikaleta huo ugonjwa, au kuna njia ambayo inaweza ikawa shina la huo ugonjwa mtu kuupata. Aidha kwa mababu na mababu katika jamii kuna mmoja wenu aliyekuwa na huo ugonjwa, au unaweza ukaugojwa kwa kutupiwa ama kwa kulogwa kwa nguvu za kichawi ama kwa pepo wabaya wa giza. Amen. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo huo ugonjwa unapompata mtu na unapomsukia ama kumshtukia, haujali sehemu. Amen. Sehemu yoyote mtu alipo akiwa na huo ugonjwa, unaweza ukamshtukia na ukamwangusha. Haujali alikuwa majini, haujali alikuwa matopeni, haujali alikuwa kwenye ibada, haujali popote pale alikuwa. Ukisha kumshtukia, hauna heshima, hauna adabu, hauna kujikinga, hauna kujizuia, unamshtukia tu popote pale mtu alipo. Amen. Bwana asifiwe sana. Haujali unavaa vizuri, haujali unavaa nguo kubwa au ndogo, ukisha kukulipukia tu utakuangusha. Bwana tuhurumie sana. Katika jamii, kwa mjomba wangu, kuna binamu yangu mmoja alilogwa hivyo. Alilogwa ugonjwa wa kifafa. Na wakati alilogwa hivyo ni kitu hakujua. Lakini kama labda angekuwa na mtu mkubwa, labda tuseme labda isingelimfikia vile. Sababu wakati mama mzazi wa kwake alikufa, kabidi mwingine mama wa kambo alikuwa anataka naye akufe pale. Alafu akampatia nyama ya mtu ambayo inachangwa na dagaa. Kwa sababu alikuwa ni mtoto hakujua kinachoendelea, akakula. Na baada ya kula, alafu dadake mkubwa akaja akaanza akamuuliza, "Hii unakula ni nini?" Akaanza kujibu, "Nakula tu." Wewe unakula nyama na kitu cha hivi unakiona kwenye sahani kinachangwa na unakula dagaa, alafu kwa nini? Basi dadake akachukua akaifunga akaenda kumuonyesha mjomba. Walivyoiangalia wakaona ni sehemu ya kitofu cha mtoto. Bwana tuhurumie sana. Basi ikawa tu hivyo. Baada ya siku kama miezi kadhaa, mtoto akaanza kuzimia. Nakwambia huyo mtoto alisumbuka. Haikuwa na ajali popote alipo. Alikufa vidole vya mikono havikuwagi tena. Maana alikuwa akikata akiwa karibu na moto, inamwangusha kwenye moto na anaungua. Kama hapati mtu wa karibu kumuopoa, basi anachomeka vile. Akateseka. Lakini nilivyokuwa niko Kenya, kapata habari kama ameshafariki. Na alikuwa ameshakuwa garsomo. Kwa hiyo kifafa ni ugonjwa mbaya sana. Ni ugonjwa ambao unaangusha mpaka watu wanauzoea, wanakuona ni kawaida. Unavyoanguka wanasema tu hivyo ameanguka, bado angalau ataamuka. Lakini na safari za wengi zinaendea hivyo hivyo, alianguka ukafikiri ni vile vile, kumbe ameshaenda. Mnasubiri ya kwamba mwende muziki. Bwana tuhurumie sana. Na historia hii ambayo tumeisoma hapa ni Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na mahali alikuwa anakwenda aliuendea mkutano fulani. Biblia inasema kwamba Ana ugonjwa wa kifafa. Na kweli huyu mtoto anasumbuka, mara akianguka motoni, mara akianguka majini, yaani mtoto amesumbuka. Lakini cha ajabu, nimeweza kumleta kwa wanafunzi wako, wameshindwa kumponya. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Hao wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu, walikula na Yesu, walifanya kazi na Yesu, lakini walivyoletewa huyo mtu mgonjwa wa kifafa ikashindikana kwao. Na Yesu wakati aliambiwa hivyo, kweli wanafunzi wangu wameshashindwa, mlete kwanza huko. Wakamleta yule mtu, yule kijana. Yesu akakemea ule ugonjwa, na huo ugonjwa mara moja ukamwachilia. Alafu wanafunzi wakashangaa, wakamwendea Yesu wakamwambia, mbona sisi tumejaribu lakini haikuwezekana, ni sababu gani? Akawaambia, mna imani potofu. Kumbuka wakati mmoja Yesu anatembea juu ya bahari, alafu wakati Petro aliona ya kwamba Yesu anatembea juu ya maji, akaomba ruhusa kwa Yesu, uniruhusu na mimi nije juu nikufuate nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kupiga hatua, akatembea kabisa juu ya maji naye. Jamaa alivyoona upepo, zoruba, akaanza hapa nitazama. Na vile kabisa alianza kuweka mashaka na hofu na uoga, akaanza kuzama, akaanza kudidimia ndani ya maji. Akaanza kupiga yowe, akaanza kumlalamikia Yesu, Bwana niokoe. Yesu akamsogelea akamshika. Amen. Sababu alipatwa na hofu, aliweka mashaka. Na hawa wanafunzi wa Yesu walipoletewa huyu mgonjwa, ni kama imani yao haikuwa thabiti na ule ugonjwa. Amen. Na huo ugonjwa haukuwa ugonjwa kawaida, ulikuwa ni pepo ya kifafa. Bwana tusaidie sana. Ilikuwa ni pepo ya kifafa. Funzwa wiki iliyopita tukasema kwamba kuna department nyingi za shetani haswa mitaani, na hizo pepo zinaitwa pepo wachafu, na hizo pepo zinaingia ndani ya nyumba, zinaingia kwenye shule, popote pale, zikitafuta watu wale ambao wanajishika vibaya, na akipata mlango anaingia. Na huyu kijana naye akakumbwa mmojawapo wa hizo pepo chafu ambayo kama ni pepo ya kifafa. Kuna magonjwa mengine tunagonjwa tukafikiri ni magonjwa ya kawaida, kumbe ni pepo. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Nyumbani tunakutana kuna kipindi watu wanagonjwa ugonjwa wa kipindupindu, diare, wengi wanapona, lakini kama ni pepo alikusukumia utakufa. Ugonjwa wa kipindupindu unakuja haraka, ukipata serumu unapona. Amen. Kuna mama mmoja alimaliza serumu 40, serumu 40, na wengine unapigwa 3 2 unapata afadhali. Yeye 40 na zikampeleka tu. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa mbaya sana. Yesu aliambia wanafunzi wake akasema kwamba imani yenu kama ingekuwa kama punje ya haradali, yaani kadogo sana, sijui tunaweza kulinganisha na mbegu gani kwa mbegu tunazoea. Nasema kama vile mfano kama mbegu ya mchicha lenga lenga, tunakuwa tu kama tu mapusiere tu hivi. Amen. Amen. Labda kama hiyo. Akamwambia kama mngalikuwa na imani kama hiyo punje, mnaweza mkauambia mlima hama na ukahama. Mnaweza mkaombea pepo zikaondoka. Mnaweza mkaombea wagonjwa wakaweza kupona. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kinasaidia, kina nguvu. Bwana asifiwe sana.
Ugonjwa wa kifafa. Huu ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa mchafu sana, ni pepo chafu ambayo inasumbua watu. Huu ugonjwa wa kifafa ukimpata mtu anakuwa bubu na povu ikamtoka kinywani wakati amezimia. Huu ugonjwa wa kifafa ukimshika mtu anapozimia anakuwa kiziwi, hawezi akasikia. Amen. Ugonjwa wa kifafa ukimshika mtu anapoteza fahamu, hawezi kujua wapi alipo. Na anapoamka huwezi ukajua kama alikuwa mgonjwa, huwezi ukajua. Anaendelea na safari. Kama ni kujikunguta vumbi, anaweza akajikunguta vumbi kama kawaida. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Amen. Huu ugonjwa wa kifafa unapomshika mtu anakuwa na vidonda vingi, kwa sababu haujali sehemu ulipo. Unaweza anguka hata kwenye miti, unaweza anguka hata kwenye kuni, unaweza anguka popote pale na ukaumiza mwili, ukaungua moto, ukaanguka majini. Na afadhali ukupate uanguke nchi kavu, kwenye hakuna moto, kwenye hakuna maji. Maana nchi kavu wanaweza wakakuopoa, lakini kama umetumbukia kwenye maji, tuseme ulikuwa kwenye bichi, alafu kisha kuwa ndani ukakushika ukaanguka, utakunywa maji, watu watafikiria kwamba unaogelea, kumbe umeshakufa. Bwana tuhurumie sana. Unaweza ukaanguka kwenye moto ukiwa mwenyewe, safari inaenea hapo, lakini nchi kavu labda watu wanaweza wakakutolea msaada na ukaweza ukapona. Na mtu wa kifafa mkisha kumzoea, kama ni wa nyumbani, mnamjua huyu ana kifafa, huyo mtu hatembeagi mwenyewe, lazima tembee na mtu wa kumchunga. Amen. Kwa sababu gani? Yeye anamjua, wakati anaweza kuwa amejua kwamba ameanguka ama anataka kuanguka, anaweza akamshikilia asiwe na ule mshtuko mkubwa ama kujipiga kikasi mpaka akaumia ubongo ama akaumiza sehemu za mwili. Huyo mtu anachungwa na kushikiliwa vizuri sana. Bwana tuhurumie sana. Huo ugonjwa ni ugonjwa mbaya sana, na huo ugonjwa unawashika binadamu, na huo ugonjwa ni pepo ambazo shetani anazitumia kwa watu, kwa sababu ili kwamba usiwe na afya yako njema. Na mtu anapokuwa na afya sio njema, ana maneno mengi ya kuongea. Anaweza kusema, Mungu, mimi nimekufanyia nini mpaka ukaruhusu haya yanipate nini na nini na nini? Yaani kutatoka maneno mengine ambayo yatakuwa kama vile unamlaumu Mungu. Amen. Amen. Ugonjwa wa kifafa. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanaitwa ni Wakristo, lakini wana magonjwa ya kifafa. Amen. Amen. Wanaitwa Wakristo lakini wana magonjwa ya kifafa. Na magonjwa ya kifafa si lazima ugonjwa wangu uwe ndio wako. Kila mmoja anaweza kuwa na kifafa chake sehemu. Bwana tusamehe sana. Bwana tusamehe sana. Kila mmoja anaweza kuwa na kifafa chake ambacho anakijua. Ninaweza kuwa na kifafa changu ambacho ninakijua, unaweza kuwa na kifafa chako ambacho unakijua. Lakini tunashukuru kwa sababu magonjwa yote Yesu anayaponya. Amen. Pale msalabani amesema kwamba yote yamekwisha. Biblia inasema katika Isaya, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe sana. Tumepona ndiyo. Tumepona ndiyo, lakini binadamu Hatueleweki. Binadamu hatukamatiki. Binadamu tuna kasoro zetu. Amen. Unaweza ukajiuliza ugonjwa wako ni upi wa kifafa? Tunaamini kama kila mmoja na ugonjwa wa kifafa. Amen. Amen. Na ni vigumu mtu kutambua, ni vigumu mtu kutambua kama ana ugonjwa wa kifafa. Ni vigumu. Bwana tusaidie sana. Ni vigumu sana. Mtu anaweza kuwa ni mwimbaji mzuri, lakini kifafa chake ni kiburi. Amen. Mtu anaweza kuwa ni mwombaji mzuri, lakini kifafa chake ni umbea. Mtu anaweza kuwa ni Mkristo anatoa sadaka cha 10, lakini kifafa chake ni kuchelewa kwenye ibada. Amen. Kifafa na unakizoea, na ninakizoea, nakishikilia kama kawaida. Bwana tuhurumie sana. Biblia inasema kwamba walimletea Yesu. Yesu akamwambia, mniletee huyo kijana ambaye anasumbuliwa na huo ugonjwa wa kifafa. Na yeye akakemea. Lakini wanakuambia hicho kifafa kilimfanya kwanza mbele kitoke, hiyo pepo mbele itoke, ilimgeuza kwanza yule kijana, ikamgeuza akazimia tena. Na katika kuzimia alivyoamka ndivyo sasa ile pepo ikatoka. Mungu atusaidie sana. Amen. Vifafa ni vingi kanisani. Makanisa ya leo watu wengi wana magonjwa ya vifafa. Ushaona mtu anasema hivi, sina nguo ya mpya leo sitaingia kwenye ibada. Hicho nacho ni kifafa chake huyo. Mama mmoja akamsumbua mamko yake. Mamko yake unaona maisha ya nyumbani. Anajitesa kwa kuteseka kabisa, anamnunulia mwalikazi, anamnunulia nguo. Siku ananunua nguo mwalikazi hiyo Sunday. Utamuona. Utamuona. Ile nguo tu ukiona imeingia kanisani mara pili na ibada inakatika. Amen. Bwana tuhurumie sana. Watu wengi ni hivyo. Sitaki nikuingilie tu tuishi na wewe, na wewe hauishi na mimi. Lakini kila mmoja ana kifafa chake. Na labda nikwambie, kila lolote ambalo linakusumbua, linanisumbua kwa ajili ya kazi ya Mungu. Uelewe mara moja, usingoje kuuliza ni ugonjwa gani, ni kifafa. Amen. Bwana tuhurumie sana. Ni kifafa. Maana mtu anavyogonjwa kifafa ni kama mtu anatumika part time. Hailezi condition. Mtu anagonjwa kifafa kama ni Mkristo, anaona kama vile ni kawaida tu. Na huyo mtu anaishi ni nusu mfu, anaishi lakini ni kama mfu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtu asipojua kuzuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Amen. Amekufa ingawa yu hai. Na mtu mwenye kifafa anatembea lakini ni nusu mfu. Na Wakristo wa vifafa hawakamatiki, hawaeleweki. Ni watu ambao wanaona kwamba vile nimetoa sadaka mwezi jana, leo hapana sitatoa. Na mwimbaji anaimba katika nyimbo za wokovu 330. Mwimbaji anaimba hivi: aliyekwisha panda atazamapo nyuma hafai kwa utumishi na ufalme wa Mungu. Amen. Ina maana mtu anapofanya mazuri usianze kuyageukia na jana nimefanya. Hapana, Mungu haangalii hiyo ya jana. Mungu anatembea na haya leo. Amen. Kwa sababu uliyofanya leo, Yesu hatapeleka kanisa la jana, lakini atapeleka kanisa la leo. Amen. Bwana asifiwe sana. Anafuata ni yako kwa sasa, wakati wa sasa. Matendo yako mema, matendo yangu mema.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuulize kwa mfano, ni mfano. Kama mfano usikie kwamba mtu fulani, tuseme kwa watumishi wa Mungu hapa mbele, wazee ama mchungaji mmoja amebebesha mimba, una ule uwezo wa kustawi katika kanisa hili? Eh? Amen. Amen. Bwana tuhurumie sana. Unasikia jibu ni hapana. Amen. Kwa nini hatuwezi tukastawi? Ina maana tunakuja kanisani juu ya huyo mtumishi, lakini mwimbaji anaimba kama rafiki wakosa tutaamini tu. Hatukuja juu ya ule mtu, lakini tutaamini tu. Licha ya mivurugo inazaidia, lakini bado tutasonga mbele. Hiyo ni kusema kwamba hatuko Wakristo wa kifafa, hatuko Wakristo wa nyororo ya kusema kwamba tu haka kachuma kametoka na sisi tuondoke. Hapana, ni wewe ndio kufanya move tena ya kukaunganisha na unasonga mbele katika imani na kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Vifafa ni vingi katika Wakristo wa leo. Wanazimia, wanaamuka, wanaamuka, wanazimia, hivyo na hivyo. Lakini Yesu anasema mniletee huyo mgonjwa na ugonjwa wake wa kifafa atapata kupona. Bwana asifiwe. Atapata kupona. Kwa hiyo maovu yangu, maovu yako tuyalete kwa Yesu. Huyo ndiye anaweza kuponya mioyo yetu na magonjwa yetu ya roho. Yesu ana uwezo wa kuponya vile ambavyo tunavyoviona vya kawaida. Yesu ana uwezo wa kuponya. Bwana asifiwe sana. Mnaona hapa tuliongea kwamba huu ugonjwa ukisoma na kupatia vipengele vya kusoma, tumeshasoma Mathayo 17, 14, 21, tumeshasoma hapo. Utasoma Marko 9, 14, 29, Marko 9, 14, 29, Luka 9, 37. Luka 9:37 na kushuka huko chini kumalizia. Utaona kwamba huu ugonjwa unamfanya mtu kuwa bubu. Huu ugonjwa unamfanya mtu kuwa kiziwi. Na mtu akiwa bubu hawezi kaongea. Amen. Na mtu akiwa kiziwi hawezi akasikia. Na pia mtu akisha kupatwa na hizo hali zote, umeshazimia, hata macho pia yanafumbwa. Amen. Amen. Sio kwamba macho yatakuwa yako yanaona na masikio hayasikii, umeshakuwa bubu, hauna movement yoyote, macho nayo pia yanafumbwa. Na ndio maana Wakristo wa leo nao shetani amezingatia, amezinga macho ya rohoni, amezinga vinywa vya rohoni, amezinga masikio ya rohoni, ili tusiweze kupata kusikia na kutekeleza na kufanyia neno la Mungu kazi. Bwana tuhurumie sana. Amen. Kuna wakati ulikuwa kwenye kikao jana, papa mzee akaongea neno. Alisema juu ya imani. Nasema kwamba amen. Na ndio maana nikamwambia mzee, nikamuuliza, wewe kutana mimi sijui Kinyarwanda, lakini ninaenda kushiriki ibada kwa Wanyarwanda. Inaeleweka hiyo? Amen. Mimi sijui Kinyarwanda, lakini nakuwa naingia kwa kanisa ambalo wanahubiri kwa Kinyarwanda.
Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Mnajua kweli kama kuna jambo nitapata kule? Amen. Hakuna lolote nitaleta kule. Kwa sababu gani? Ninaenda tu labda nionyeshe fashion. Nimenunua kitambaa kizuri wanione, lakini hakuna neno ambalo nitaleta la kunisaidia hapa. Amen. Hakuna neno litanisaidia katika maisha ya kiroho, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Na shetani ameweza kukufunga wewe uende kuwa unaingia kwa kanisa la Wanyarwanda, uende kuwa unaingia kwa kanisa la Warundi, uingie kwa kanisa ambalo unaongea Kiingereza, uingie kwa kanisa ambalo wanaongea sijui kama kwa nchi nyingine ya wandugu zetu, kama wa Nigeria wako na kilugha chao sijui, alafu wewe unakuwa unaenda kunaingia tu. Wewe unazoea unasema haleluya, wao kumbe wanaiongea kama lugha nyingine. Utakuwa unakuja kusikia wenzenu wanasema wanasema haujui chochote, kwa sababu lugha hauisikii, na shetani anakufumba macho na akili na fahamu ya kwamba unaenda kwenye ibada licha hakuna jambo lolote ambalo litakusaidia katika maisha. Huo ni upofu na hiyo ni kifafa. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Amen. Labda uende muziki tu, wanapiga muziki ndio naona labda na lugha yenyewe sijui. Kwa hiyo shetani amefungua njia nyingi za vifafa kwa watu, amefungua njia nyingi za vifafa kwa watu bila kujielewa. Amen. Amen. Unajua wakati mwingine nakuwa na felicite Baba Gael. Anakujaga hapa kanisani na watoto wake. Sitaki kujua nani anatengeneza watoto, kama ni yeye, kama ni mama, sitaki kujua, lakini anakuja nao kanisani. Hiyo ni sifa njema sana. Amen. Amen. Ni jambo la maana sana. Sasa uko na watoto wawili, unasema siwezi kuja ibada, nilishindwa kutengeneza watoto nao wanasumbua. Hapana, haiko kizuizi. Amen. Sio kizuizi. Kama kanisa ingefanya hatua ya kuwa inapokezana pesa kila siku ya ibada, hakuna mtu amepatikana na ugonjwa wa kifafa wa kushinda. Amen. Sisi wote tumeamkia mapema. Ndio maana tukipatia historia ya sisi wakimbizi, siku ya ration kwenda kupokea, siku ya kwenda kupokea chakula saa 10 4 am ushaamka, haujali utaacha watoto nani, ushaamka. Na kule sisi tulikuwa tunaishi na Wasudanizi, mara mpigwe viboko na utaenda unapigwa na unarudi bila chakula. Kesho tena saa 10 unaamkia. Neno la Mungu bado tunalipata kwa bure, halina gharama. Amen. Halina gharama, tunalipata kwa bure. Ndio maana Paulo akasema kama ingeliwezekana kuhubiri hata kwa fimbo. Amen. Vifafa ni vingi na siwezi kuvimaliza, lakini kila mmoja jioji. Ikiwa uko hapa ujioji, niko hapa nijioji, kifafa changu ni kipi maishani mwangu, katika Ukristo wangu kifafa changu ni kipi, ili nikiendee kwa Yesu apate kuniponya na ugonjwa wa kifafa. Bwana tusamehe sana. Amen. Kifafa, mgonjwa wa kifafa ni kama kinyonga, kameleo. Ni kama ukiangalia hapo kamnyama hauwezi sema kama kana rangi kamili. Hapana. Kinyonga kina rangi kamili. Kwa sababu hivi tuko hapa sisi wote hapa hivi, tukisogelea tu hivi inachukua rangi ya nguo yangu, ya Baba Gael, sisi wote hapa. Kameleon inachukua rangi za kila kitu hapa.
Na ndivyo Wakristo wengi walivyo kwa leo. Wako kama vile vinyonga. Biblia inasema kwamba yule ambaye hayupo baridi wala moto, yule ambaye ni uvuguvugu, huyo atatapikwa kutoka kinywani mwa Mungu. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo ni heri uwe baridi au uwe moto, uwe na address yako ambayo anwani ambayo kila mtu atakutafutia. Imani sio vazi la kuvaa na kuvua. Ukristo sio kusema kwamba ni jina. Ukristo ni matendo. Ukristo ni kushikamana na kufanya maadili na maagizo ya Mungu. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kifafa. Unakuta mtu ana kifafa na huyo mtu hajielewi. Ndio maana Yesu akasema mimi mniletee naye. Hata kama unajua tunavyokuwa tukifundishwa, tunavyokuwa tukifundisha au tunavyokuwa tukifunzwa maneno ya Mungu, mimi sina ule uwezo wa kukubadili, hapana. Mchungaji hana uwezo wote wa kukubadili, hapana. Mama kiongozi, mama pasta, wazee wa kanisa, Wakristo wenzako hawana uwezo wa kumwokoa mtu. Anayeokoa pekee ni Yesu na kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bila hivyo hakuna wokovu mwingine ulio kinyume cha jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunavyohubiri na kutoa neno la Mungu, anayefanya kazi na anayeweka kitu cha kukusumbua uone ya kwamba na kujioji na kusema nitarekebisha, ni ule roho ambaye Mungu aliweka ndani mwako, ndiye anakuweza, anaanza kukufunza na kuambia hapa umekosea, hapa umekosea. Kama ni roho wa shetani ndiye amekuingia na kuambia hapana, kwani Agano yeye ni mtakatifu? Achana naye. Agano hana mbingu. Na Agano na wewe, sisi wote tuko natafuta mbingu. Amen. Sasa nani asumbue mwingine? Lakini Biblia inasema kwamba muonyane. Amen. Muhimizane. Bwana asifiwe sana. Mnavyohimizana, yani mnatarajia siku, unajua kama parapanda inalia leo tu hivi, tufike tunanyanyuka tu sisi wote hivi. Hiyo furaha itashinda hata furaha. Amen. Parapanda tu inalia, sisi wote tunanyanyuka tunaenda. Hatujui tutaenda tunatikia mhewa. Sijui. Na nimewahi kusema kwamba tukifika mbinguni tutajuana tu. Bwana asifiwe sana. Tutajuana vizuri sana. Tutajuana kabisa. Tutajuana. Lakini walio na magonjwa ya kifafa hawataenda, watabaki. Walio wavuguvugu hawatakwenda, watabaki. Lakini wale waliosafishwa kwa damu ya mwana kondoo, waliovaa na kufua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, hao ndio baragumu ikilia watanyakuliwa na kumlaki Bwana hewani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunavyoacha na kuleta magonjwa yetu ya vifafa mbele za Yesu Kristo, Yesu atakemea na atatuweka huru, na ile huru itatufanya kuwa wa kweli na kupata kuingia katika ufalme wa mbingu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kifafa. Ushaona Wakristo wa leo sio kwa wamama. Unadhapishana na mtu leo leo hivi mnakutana, kesho ukamsahau. Bwana tuhurumie sana. Ukamsahau. Unaweza kusema labda ule anafanana mama fulani, ni yeye. Jana nywele zilikuwa labda kama ni za white. Kesho ukimkuta zinakuwa refu mpaka ukasahau kichwa chake. Amen. Amen. Midomo nayo ilikuwa ni ya zambarau, kesho inakuwa ni ya pinki. Unauliza ni mama huyu au sio ugonjwa wa kifafa huyu? Bwana asifiwe sana. Amen. Leo kucha ni fupi, kesho inakuwa na kucha refu kama za tai. Kifafa hicho. Amen. Amen. Hivyo ni vifafa. Hata wakikwambia uko smart ni kifafa. Katika jina la Yesu Kristo pona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Vifafa ni vingi sana. Kwa hiyo kifafa ni ugonjwa mbaya na usiukamate ni wa kawaida. Ukikutupa motoni utaumia na utakufa na vidole. Amen. Utakufa miguu imeshakatika, utakufa ile ulinunua kwa kupamba macho yako ishaungua, na hivyo hivyo tena utafikiri vimeungua, lakini katika njia ya kwenda mbinguni utakutana vinakuchunga. Bwana tusaidie sana. Utafikiri vimeungua, lakini utavikuta sehemu nyingine. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo wandugu, neno la Mungu linasema kwamba tushike sana tulicho nacho, ili asije mtu akaichukue taji tunayo. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na hakuna jambo lisilowezekana mbele zake. Kwa hiyo kila kitu chochote, enyi wenye mizigo, mkileta kwa Yesu mtapata kupona. Kwa hiyo Mungu akuponye, Mungu aniponye, Mungu atuponye. Kila mmoja na kifafa chake, kila mmoja na kifafa chake. Mungu akiguse na kikemee na kiweze kupona, na tuendelee na msafara wa kwenda mbinguni. Bwana tubariki kwa neno hili. Amen.